Nilipomwona tu yule mama mlangoni, moyoni nikajiambia shit, nimeshafeli. Nimeanika mission yote ya ajenda kwa Munira. Huu ni mpango huu. Kwa nini waliamua kufeki kifo cha huyu mama? Yule mama akaniambia, usishangae kama wewe umeweza kukurupuka tu na kutangaza kuwa ujauzito ambao upo kwenye tumbo la mwanamke ambaye hata hujawahi kushikana naye mikono ni wako, basi hata taarifa za msiba wangu inawezekana tu kuna mtu alikurupuka akatangaza kuwa Mama Munira amefariki. Yule mama baada ya kusema maneno yale akapiga hatua akaingia ndani kwangu kinyonge. Nikafunga ule mlango. Mama Munira alikuwa amevaa baibui jeusi na mtandio aliokuwa ameufunga huku nikab akiwa ameipandisha juu. Nikapiga hatua nikawa namfuata nyuma mpaka tukafika sebuleni. Kufika sebuleni, Munira na mama yake wakakumbatiana. Munira akainua juu gauni alilokuwa amevaa, akainua mpaka usawa wa kiunoni, akachomoa kipin mic kidogo akampa mama yake. Mimi moyoni nikawa nafukutwa na moyo, nikajiambia nimekwisha. Ina maana mazungumzo yote tuliyozungumza na Munira yalikuwa yanarekodiwa. Mama Munira akamwambia Dbox alikunong'oneza nani? Munira akamwambia mama yake tutazungumza vizuri. Munira akafungua lile begi alilokuwa nalo. Kufungua ndani ya begi kulikuwa na bastola 3, burungutu 4 za pesa ambazo zote zilikuwa ni dola za Kimarekani, na kimkebe kidogo cheusi na laptop. Munira akafungua kile kimkebe, akaweka ile pin mic, akakifunga, akamwambia mama yake we are done. Mimi nikajiuliza hawa wana mpango gani? Sawa, wameniingiza kwenye mtego, nimeianika mission yote. Wana mpango gani baada ya mimi kufanya hivyo? Nikajiambia kama wataamua kuanika kile nilichowaeleza kwa umma au kwa namna yoyote ile, kiasi kwamba idara ikajua kama nilikiuka miiko, nitauliwa. Nikajiambia hapa inabidi nifanye chochote hiki nilichokisema wasikitoe zaidi ya hapa tulipo. Nikajiambia hawa dawa ni kuhakikisha hawatoi miguu yao humu ndani kwangu wakiwa hai. Nikaanza kuscan mazingira na kutafakari ni jinsi gani naweza kuwaua. Mama Munira akaniambia, najua hapo ulipo uamini kabisa hiki unachokiona na unatafakari ufanye nini. Kwa nyinyi maafisa wa idara mna mbinu nyingi sana, mnafundishwa kwenye kutatua matatizo hasa katika mazingira kama haya, lakini najua kubwa zaidi na nyepesi kwenu ni kuua. Hata ukituua mimi na Munira hapa tulipo haitokusaidia kwa namna yoyote ile, kwa sababu tayari kila ulichozungumza kipo sehemu ambayo tulikusudia kifike. Wewe ni afisa mahiri sana wa idara, lakini ulisahau kitu kimoja tu. Kiasili, mwanamke yoyote yule akitaka jambo lake basi anakuwa hatari, hatari sana, zaidi hata ya afisa wa idara aliyebobea. Atafanya chochote kuhakikisha anapata anachokitaka. Munira akamwambia mama yake, mama, tuondoke, achana naye, tumeshamalizana naye. Munira akawa anasema vile huku anafunga lile begi lake. Nikajiuliza ni waue hawa au nifanye nini? Mama Munira akaniambia kwa heri, Akawa anapiga hatua kutaka kuondoka. Kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, sielewi kinachoendelea. Nikajikuta nimewaambia samahanini, wote wakasimama. Nikawauliza, mmeshapata sauti yangu ikieleza ukweli wote mliokuwa mnautaka? Naomba kujua mna mpango gani? Munira akaniambia usijali, tutakujuza. Ngoja tuweke vitu sawa, tutakujuza. Lakini hatuna mpango mwingine wowote zaidi ya kisasi, na kisasi hufanywa kwa yule aliyekukosea. Tumeshawajua waliotukosea. Kila aliyetukosea atalipa gharama kulingana na kosa alilotufanyia. Baada ya Munira kusema vile, akamshika mama yake bega, akamwambia tuondoke, akamwambia tuondoke. Nikatoa bastola yangu kiunoni, nikawaonyeshea, nikawaambia simameni hapo hapo, hakuna mtu kutoka humu. Mama Munira akageuka kuniangalia, kisha akawa anacheka kwa dharau. Akasema option pekee ya kutuzuia ulionayo ni kutulia, usubiri tukamilishe mipango yetu, halafu ujue utapata adhabu gani ya kisasi chetu kulingana na ulichofanya. Naweza kusema kwenye hili, wewe kosa lako ni kutumia nguvu na akili zako kufanikisha maagizo ya waajiri wako, lakini mkosefu kamili ni waajiri wako ambao wako kwa niaba ya serikali na baadhi ya watu wengine wachache. Sasa wewe utapata adhabu kulingana na ulichofanya, na wao wataadhibiwa kulingana na walichofanya. Kwa hiyo umesha fail. Usiwe na pupa ya kutaka kurekebisha makosa yako, utaharibu zaidi. Wewe tulia, huwezi jua. Kisha Mama Munira akamwambia mwanae twende. Wakapiga hatua wakatoka na kuondoka. Nikabaki nimesimama na waangalia, sijui hata cha kufanya. Nikajiuliza wana lengo gani? Nikajiambia mwisho wangu umefika. Kama lengo lao ni kisasi, wanalipa kisasi kwa serikali au kwa nani? Nikajiambia lakini amesema serikali na watu wengine wachache. Hao watu ni kina nani? Nikajiuliza au ndio hao waliomtuma Dibwax? Nikajiambia Dibwax atakuwa ametumwa na nani? Nikajiambia inabidi nijue ni nani aliyemtuma Dibwax. Kinyume na hapo, hili jambo litapelekea mwisho wangu. Idara ikijua tu kama nimeanika mission, nimekwisha. Nikaanza kujilaumu kwa nini niliingia kwenye mtego wa Munira na kumweleza ukweli wote. Nikajiambia mwanamke alininasa kirahisi sana kwenye mtego wake. Alifanikiwa aliponikabidhi bastola yake na kuniambia nikisha mueleza nimuue. Nimefeli kwenye onyo maarufu sana la kiidara. Yoyote sio Yesu na chochote sio msahafu. Nimeshindwa, nimefeli. Nikawa nimesimama nimeganda, sijui cha kufanya. Nikajiambia ngoja nimtafute Dibwax nijue alipo, nikadili naye mimi mwenyewe mpaka anieleze ni nani aliyemtuma. Angalau nikilijua hilo naweza kujua pa kuanzia. Nikachukua simu yangu nikampigia mmoja kati ya maafisa wenzangu ambaye yupo kwenye kitengo cha tracking. Nikamwomba anisaidie nijue Dibwax yupo wapi kwa muda ule, na kama ataweza anitumie location.
Yule jamaa akaniambia sawa. Basi nikawa nimekaa tu pale ndani kwangu, lakini akili yangu haipo sawa, haipo sawa kabisa. Kama afisa mbobevu wa idara, najua hali itakavyokuwa baada ya kukiuka miiko na maadili ya idara, tena kwa wanawake wenye dhamira ya kulipa kisasi. Nikajiambia nitakuwa nimeikost sana idara. Taarifa zile nilizozieleza wanaweza wakazitumia kwa namna yoyote ile wanavyotaka. Nikajiambia kama watazianika kwa umma itakuwa ndiyo hatari zaidi, kwa sababu watafufua upya kabisa sakata la Kimenuka, na raia wakijua kama serikali ilitumia ajenda ili kuwapoteza, ndio hasira itakuwa juu zaidi ya ilivyokuwa mwanzo. Nikawa nakosa raha kabisa kila nikitafakari kile nilichokifanya. Baada ya muda simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni yule mkuu wangu ndio ananipigia. Nikaiangalia ile simu, nikajiambia huyu anataka nini? Au ndio mambo yameshaharibika? Ameshajua kama nimeweka wazi mambo yote. Nikaiangalia ile simu, sikuipokea, jambo ambalo ni kosa kubwa sana kimaadili ya idara, kutopokea simu ya kiongozi wako wa kazi kwa makusudi. Simu yangu ikaita tena, kuiangalia alikuwa ni yule afisa mwenzangu wa tracking division. Nikapokea, akaniambia nimesha kutumia location na nimekutumia link ya chip, nimekutumia chip link yake, hata kama atahama utamuona tu. Nikamwambia nashukuru sana. Yule afisa akaniuliza kwema, lakini mbona kama hauko sawa? Nikamwambia kwema kabisa, nipo sawa. Nikakata simu. Nilipokata simu nikajiambia ina maana siko sawa kiasi hicho mpaka sauti yangu inaweza kujulikana kama siko sawa. Nikajiambia ngoja kwanza, ngoja nikajue ni nani aliyemtuma Dibwax. Nikimjua huyo inaweza kunisaidia kujua nitawezaje kuzima hiki nilichokiwasha. Basi nikaingia chumbani kwangu, nikachukua kapero nikavaa, nikatoka nje, nikawa natembea kuelekea barabara kuu kuchukua bodaboda inipeleke kwenye location alipo Dibwax. Ile location ilikuwa inasoma maeneo ya katikati ya mji. Nikatembea nikaenda nikachukua bodaboda, nikaielekeza ninapotaka kupelekwa. Tukaanza safari. Tukiwa njiani kama mwendo wa dakika 3 hivi, nikacheki kwenye ile location, nikaona Dibwax anahama, anataka kutoka pale alipo. Nikajiuliza anaenda wapi tena huyo? Nikamuona akawa anaelekea maeneo ya barabara ya kwenda airport. Nikamwambia yule dereva wa boda, samahani, naomba tuelekee kama tunaenda airport. Mtu ninayemfuata amenitumia message kuwa anaelekea maeneo ya airport. Yule boda akaniambia sawa, lakini bei itabadilika. Nikamwambia wewe twende, kuhusu bei usijali. Yule jamaa wa boda akaniambia sawa, akageuza, tukawa tumeishika barabara ya kuelekea upande wa airport. Tukaenda, mimi nikawa naangalia ile chip link ya Dibwax ya kumtrack anapoelekea niliyotumiwa. Kila nikiangalia nikawa naona ana move kuelekea maeneo ya airport. Nikajiambia anataka kukimbia nchi nini huyo? Nikamwambia boda, unaweza kunyoosha mkono kidogo, maana huyu jamaa ananiambia hana muda, ana haraka. Boda akaniambia usiwaze brother. Yule boda akawa anaendesha kwa mwendo wa kasi sana. Mimi macho yangu yote yakawa yapo kwenye simu yangu, nafuatilia movement ya Dibwax. Mimi na boda tunaenda na yeye anaenda. Uelekeo wake ulikuwa unaelekea maeneo ya airport. Akaenda, alipokaribia airport nikaona anaingia kulia kwenye njia ya vumbi, anaiacha barabara kubwa, anaingia njia ya vumbi. Akaenda kama mita 400 hivi baada ya kushika njia ya vumbi, kisha akasimama. Nikamwambia boda, jamaa ameniambia ananisubiri mimi tu. Boda akaniambia usiwaze, tunamwahi huyo. Basi boda akawa anazidi kuongeza mwendo, akaenda mpaka tukakaribia na airport. Nikamwambia boda, ukisogea mbele kidogo hapo utaingia kulia kwenye njia ya vumbi. Akaniambia poa. Tukaenda tukaingia kwenye ile njia ya vumbi. Kuingia nikamwambia twende, nitakwambia pa kusimama. Basi tukaenda na ile njia. Ile njia ni njia ambayo ina magodown mengi na ni njia mbovu, imeharibika kwa kupitwa na malori yanayopita kwenda kwenye yale magodown. Tukawa tunaenda huku na muangalia Dibwax kwenye ile chip link tracker. Kila nikiangalia nikawa naona Dibwax yupo pale pale. Basi tukaenda mpaka tukafika kwenye ile location. Nikamwambia boda asimame. Akasimama. Kulikuwa kuna geti la godown kulia na kushoto kulikuwa kuna kiwanja tu chenye majani ambayo yalikuwa ni majani marefu. Kile kiwanja kilikuwa hakijajengwa. Nikashuka. Dibwax alikuwa anaonekana yupo huku kwenye kiwanja. Nikapiga hatua nikawa naenda. Yule boda akaniuliza, brother, vipi hela yangu? Nikamwambia nakuja, nakuja sasa hivi. Nikajiambia huyu kajua kama namfuatilia nini? Mbona hapa hapajakaa kama kuna mtu, au ametupa simu yake hapa baada ya kujua kama namfuatilia. Nikapiga hatua kuingia kwenye yale majani ya kile kiwanja. Hatua kama ya 4 hivi nikasimama. Nikashtuka kuona Dibwax akiwa ametupwa, ameuawa. Nikamwangalia kwa sekunde kadhaa tu. Sikutaka kuendelea kukaa pale. Kwanza kwa sababu Dibwax ni mtu maarufu, kwa hiyo sikutaka yule boda amuone pale chini, ajue kama Dibwax ameuawa. Na sikuwa najua ni nani atakuwa amefanya kile alichokifanya. Kwa hiyo ni hatari, nikikutwa pale naweza kuhusishwa na kifo chake. Haraka nikapiga hatua nikarudi kwa boda, nikapanda, nikamwambia tuondoke. Akaniuliza tunaelekea wapi? Nikamwambia tunarudi tulipotoka. Akaniuliza umeshakutana na huyo mtu? Nikamwambia tuondoke. Boda akawa na sita sita kama hanielewi. Nikamsisitiza tuondoke. Boda akaondoa pikipiki, tukaondoka. Tukiwa njiani nikiwa najiuliza, ina maana Dibwax ameuliwa au amejiua au imekuwaje? Nikajiambia kutokana na mazingira niliyomkuta sio rahisi kuwa amejiua, atakuwa ameuliwa. Swali lililofuata kichwani mwangu likawa ni Dibwax atakuwa ameuliwa na nani huyo? Ni nani huyo aliyemtuma? Au ameuliwa na idara au na kina Munira? Nikajiambia kwa sasa nina shida zaidi na huyo aliyemtuma Dibwax kuliko kitu kingine chochote. Nikimjua huyo nitakuwa nimepata picha ya kinachoendelea. Basi yule boda akaendesha mpaka pale kwenye maeneo niliyomchukulia, maeneo ya karibu na kwangu. Nikamuuliza ananidai kiasi gani, nikamlipa. Nikawa nimesimama najiuliza nifanye nini ili kumtambua aliyemtuma Dibwax. Kuna uwezekano mkubwa yeye ndiyo atakuwa amemuua au amejua kama Dibwax amemtaja kwa kina Munira. Wakati nimesimama najiuliza yale maswali huku nikiwa sijui wapi pa kuanzia, simu yangu ikaita. Kuiangalia alikuwa ni yule mkuu wangu wa kazi anapiga. Nikaiangalia ile simu nikajiambia nisipopokea naweza kuwa ndio nazidi kujiweka kwenye mazingira magumu, acha tu nipokee. Nikapokea ile simu nikaweka sikioni kusikiliza. Mkuu akaniambia umefanikiwa kumaliza kabisa hiyo mission. Nikawa nipo kimya kwa sekunde. Akarudia kuuliza lile swali. Nikamwambia muda sio mrefu nakamilisha. Mkuu akakata simu bila kusema chochote. Nikashusha pumzi, nikajiambia kumuua Munira kwa jinsi hali ilivyo ndio jambo gumu kabisa kuliko jambo lingine lolote lile, na idara imeshanipa maelekezo nifanye hivyo. Nikajiambia ngoja nirudi nyumbani kwangu nikachukue laptop yangu na pesa kiasi niondoke. Kwa hii hali inavyokwenda natakiwa nisikae nyumbani kabisa. Basi nikaelekea nyumbani kwangu nikachukua laptop yangu ya kazi na pesa na baadhi ya vitu vyangu muhimu. Nikajiambia hapa si sehemu salama tena. Nikatoka nika request boda kuelekea maeneo ya nje kidogo ya mji, maeneo ambayo kuna hoteli moja inaitwa Landlords. Nilipofika pale hotelini nikalipia chumba, nikaingia ndani ya chumba nilicholipia. Nilipoingia tu, jambo la kwanza nikafungua laptop yangu, nikachukua simu yangu, nikaanza kuangalia ni jinsi gani naweza kumpata aliyemtuma Dibwax. Nikajiambia siwezi kumpata aliyemtuma Dibwax kwa mazingira yale mpaka nipate namba ya simu ya Dibwax. Nikaingiza ile track link niliyotumiwa ili niweze kufuatilia location ya Dibwax. Nikaingiza code za chip link, nikafungua, nikaiangalia, nikatumia ile chip link mpaka nikapata namba ya simu ya Dibwax. Nilipoipata nikaingia kwenye mfumo wa idara ili kuaccess mawasiliano aliyokuwa anayefanya Dibwax kwenye simu yake. Kuingia kuangalia namba zote alizokuwa akiwasiliana nazo zilikuwa ni private number, hazionekani kwenye mfumo. Kulikuwa na namba mbili tu ambazo aliwasiliana nazo kama masaa 30 yaliyopita. Kuziangalia zile namba, moja ilikuwa ni ya mwanamke mwanamitindo maarufu na nyingine ilikuwa ni namba ya mtu aliyeitwa Sylvester Milimbi. Nikajiuliza huyu Sylvester Milimbi ni nani? Nikajiuliza namtafutaje huyu? Nikajiambia huyu hata nikimtafuta sidhani kama anaweza kunisaidia kwa chochote. Hapa atakayekuwa anahusika na kumtuma Dibwax ni huyu mwenye private number. Huyu ndio muhusika na ndio maana alitumia private number kwenye kufanya mawasiliano Na Dibwax. Nikawa napiga piga vidole vyangu kwenye meza niliyowekea laptop, huku nikijiuliza atakuwa nani huyu. Nikajiambia mtu pekee anayeweza kunieleza kuhusu hizi private number ni yule rafiki yangu, afisa mwenzangu wa idara aliyenisaidia kupata track link ya kumtafuta Dibwax. Nikainua simu nikampigia simu. Kupiga simu yake ikaita sana bila kupokelewa. Nikapiga kama mara mbili hivi, haikupokelewa. Ghafla akanipigia yeye kwa kutumia mtandao wa Telegram. Nikapokea. Akaniambia, unataka nikufanyie kazi zako binafsi nje ya maelekezo ya kiidara, halafu unanipigia kwa kawaida? Huoni ni hatari? Una nini kimekuchanganya mpaka unasahau vitu vidogo vidogo kama hivi? Nikamwambia niko sawa, kuna jambo tu nalifuatilia. Kuna namba ni private numbers Dibwax alikuwa anawasiliana nazo sana, naweza kujua ni namba gani hizo? Yule afisa akaniuliza, kwani una mission gani ya siri na huyo Dibwax? Nikamwambia siwezi kuongea kwa sasa, tafadhali nisaidie katika hili. Yule jamaa yangu akaniambia sawa, akakata simu. Baada ya kama dakika 10 hivi akanitumia message ya namba 2 za simu. Akaniambia hizo ndio hizo private number anazowasiliana nazo. Nikaziangalia zile namba, nikaingiza kwenye mfumo, nikazifuatilia usajili wake. Zote zilikuwa zimesajiliwa kwa jina moja, Ramla Sufian Hafidh. Nikajiuliza hili jina nimelisikia wapi? Nimeshawahi kulisikia sehemu. Nikaliandika lile jina kwenye search bar ya Google. Kuliandika tu, nikaona picha ya mama yake Munira. Nikastuka, nikajiambia ina maana Dibwax alikuwa anatumwa na Munira na mama yake. Nikajiuliza ina maana Munira na mama yake ndio watakuwa wamemuua Dibwax. Mbona hii mission inageuka na kuwa tofauti kabisa na ilivyokuwa mwanzo, na inakuwa tofauti kabisa na nilivyokuwa nategemea. Kuna usalama kweli? Wakati najiuliza yale maswali, nikasikia mlango wangu wa chumba unagongwa. Nikajiuliza nani tena huyo? Ina maana kuna mtu ameshajua kama nipo hapa au ni wahudumu wa hoteli? Nikauliza nani? Mlango ukaendelea kugongwa bila anayegonga kujibu. Nilipoona vile, nikajiambia hapa sio salama. Angekuwa ni mhudumu wa hoteli angejibu. Nikachomoa bastola yangu, nikapiga hatua, nikausogelea mlango, nikaufungua. Nikawa nimesimama pembeni ya mlango tayari kushambulia. Kufungua, nikastuka kumuona Loshak, tajiri wa Kihindi, akiwa amesimama pale mlangoni. Akaingia mule ndani, kisha akaniambia funga mlango, huku nikiwa namshangaa na najiuliza amejuaje kama nipo pale. Nikafunga ule mlango. Loshak akapita na kwenda kukaa kwenye kitanda. Mimi mkononi nilikuwa nimeshika bastola. Loshak akaniambia, umeanza kukimbia kimbia, sikutegemea kama ungekuwa mtu dhaifu kiasi hicho. Nikamuuliza unamaanisha nini? Loshak akaniambia, ulijitangaza hadharani kuwa ujauzito ulio tumboni kwa mke wangu ni wa kwako bila woga wowote.
Hivi kwa akili ya kawaida unadhani baada ya wewe kunivua nguo kiasi kile ningekuacha tu kama nilivyokuacha? Kwamba niamue tu kumpa talaka mke wangu, halafu wewe uliyetembea na mke wangu mpaka ukampa ujauzito nikuache tu? Tena baada ya kujisifu hadharani kuwa ujauzito alionao ni wako, bado nikuache tu? Yaani niwe nimekuacha tu? Nikajiuliza anamaanisha nini huyu? Kwa hiyo ndio amekuja kulipiza kisasi au anamaanisha nini? Loshak akasema, mimi sina roho hiyo, sina roho ya kiuchamungu kiasi hicho, sina. Saa hizi ungekuwa umezungukwa na mbao 4 za jeneza na umefukiwa na tani kadhaa za mchanga, tayari umeshaiacha hii dunia. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia umekosea sana, umekosea kujianika kwa Munira na mama yake, umefanya kosa kubwa sana. Kwanza umekaidi maelekezo ya waliokutuma, lakini pia umekaidi miko na maadili ya kazi yako. Nikamuuliza wewe ni shadow au unahusikaje katika idara? Loshak akacheka akaniambia mimi ni mfanyabiashara, siwezi mambo ya kutumwa na kupangiwa nini cha kufanya, lakini mimi ndio niliyehusika zaidi kwenye kutengeneza na kugawa pesa zote zilizoenda kwenye akaunti za vigogo ambazo ndizo zilizosababisha sakata la Kimenuka. Mimi ndiyo mhusika pekee kwenye sakata la Kimenuka ambaye sio mwanasiasa, na kwa bahati nzuri mimi ndiye ambaye mpaka sasa sijajulikana kwenye lile sakata. Nikajiambia ina maana huyu alikuwa anajua kila kitu kuhusu mission ya agenda. Wakati najiambia vile, simu yangu ikaita. Kuangalia ni yule rafiki yangu, afisa mwenzangu wa idara aliyenipa track link ya kumtafuta Dbox na aliyenitumia zile namba za private zilizokuwa zikiwasiliana na Dbox. Nikajiuliza anasemaje? Nikajiambia ngoja nipokee. Nikapokea simu yake nikaweka sikioni. Kupokea akaniambia ina maana ulikuwa unamtrack Dbox ili umuue?